Neema ili nikaweze kusimama mbele ya uwepo wake na pia mbele ya watumishi wake nikiwa kama chombo ili nifanyike baraka katika maisha yako. Nataka tu ukuwe na imani ya kwamba mchana wa leo lazima utabarikiwa katika jina la Yesu. Pia ningependa nishukuru baba yetu kwa ajili ya kunipa fursa hii ili niwe yule atakayeleta neno la Mungu mchana wa leo. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni akubariki na kutende mema katika jina la Yesu. Thank you so much, Pastor Friska, for coming today. Imekuwa muda hatujakuwa pamoja naye, but we are happy that today you are together with us. May God bless you for coming. Na pia ningependa nishukuru washirika wote kwa ajili ya kupatikana, maana hakika sio kawaida. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki na tena Mungu wa mbinguni awatende mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo naenda kuleta neno la Mungu kwa dakika mchache sana, na naamini ya kwamba Mungu wa mbinguni anaenda kutubariki katika jina la Yesu. Basi kwa wageni wetu, najulikana kama Apostle Stephen Omondi, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni mtoto ama mwana wa madhabahu haya, kwa hivyo ninafurahia na pia imekuwa baraka kwangu kuwa moja wa wana katika madhabahu haya. Kwa hivyo nina furaha kutumika chini ya madhabahu haya, maana yamekuwa ni ya baraka katika maisha yangu, na hakika umbali huu nimeweza kumwona Mungu. Na wale wanaofuatilia posta zetu, leo ni ile siku ambao tunaenda kushughulikia maroho yanayotucheleweza katika baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kila mmoja aliyeitwa na Mungu ana sehemu yake ya kubarikiwa. Maana kuna mtu aliyeitwa na Mungu akae maisha ya kawaida, lakini kila mmoja aliyeitwa na Mungu ana sehemu ya baraka katika ufalme wa Mungu. Maana wakati ule Mungu alipomuita Ibrahimu akamwambie aondoke katika jamaa zake, watu wake, aende katika ile nchi ambayo atakaomwagiza. Kitu cha kwanza ambayo Mungu aliweza kumwahidia, alimwahidia kitu ambacho kinaitwa baraka. Na ile kitu ambayo ilisuhia baraka ya Ibrahimu kutopatikana katika wakati ni wakati ambapo Ibrahimu alipotoka, hakuweza kutoka peke yake jinsi ambavyo Mungu aliweza kumwagiza, lakini wakati ule alipotoka, maandiko inasema ya kwamba aliweza kutoka pamoja na ndugu yake. Hivyo wakati walipotoka pamoja, kukapatikana kucheleweshwa katika njia zake za kubarikiwa. Haleluya! Kwa hivyo huwezi ukachelewa pasipo kuwepo na mtu ambayo anasababisha baraka zako ikachelewa. Maana wakati wowote unapochelewa kutofanikiwa, lazima ikuwepo kuna kitu ama kuna jambo ambao inafanya unachelewa. Lakini leo kwa neema ya Mungu ni lazima tufike katika hatima yetu. Sema amina. Na naamini ya kwamba Mungu atatubariki. Twende pamoja nami in the book of Deuteronomy chapter number 1, from Deuteronomy chapter number 1 from verse number 2. We are going to read very fast because of time, and I know God is going to bless us. We want to give our Father humble time to be a blessing to us and to speak to us what God has prepared for us. And I know God is going to bless us mightily in Jesus' name. In the book of Deuteronomy chapter number 1 from verse number 2 and verse 6, we are only going to read two verses there, and I know God is going to bless us. Pastor Friska, can you read it with us in the book of Deuteronomy chapter number 1 from verse number 2 and verse number 6?
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 1 kuanzia mstari wa 2. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya
Nataka tu hiyo chapter number, verse number 2 peke yake,
ni mwendo wa siku 11.
ya kwamba ilikuwa ni Ambayo ilikuwa wanapaswa kusafiri ama kutembea kwa siku 11 peke yake.
Kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
Amen.
Mstari wa 6.
Nigusie hii kidogo. Amen, amen, amen.
Bwana Mungu wetu.
Twende polepole, anipatie sauti, tunaenda mosmos. Amen, amen, hallelujah. Amen. This one, I don't like this one. Help me with that one, sir. Nikimaliza munichangie niende ninunue microphone. Amen. Haya, tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 6.
Aha.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Aha. Aha.
Mstari wa 7. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya mlima ya Waamori na mahali pote palipo vilima.
Ruka in the book of First Kings chapter number 18. First Kings chapter number 18.
Mstari wa
Tunaanzia pale mstari wa 40.
Maandiko inasema hivyo, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 40.
Aha.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Ya kwamba naye Eliya akamwambia Ahabu,
haya, inuka, ule na unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Aha.
Mstari wa 42.
Aha.
Basi Ahabu akainuka ili ale na akunywe.
Aha.
Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli,
Aha.
akasujudu kifundifundi, akainama uso mpaka magotini.
Aha. Aha.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara ya 7.
Aha.
Ikawa mara ya 7 akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio tele, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Ruka Ezekiel chapter number 12 from verse number 21, 20. Answer 21. Ezekiel chapter number 12 from verse number 21. Don't worry, nataka tusome mara moja, alafu ndio tuokoe wakati na Mungu atatubariki.
Ezekieli 12 mstari wa 21. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema, siku hizi zinakawia na maono yote hayatimizwi?
Aha.
Basi uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena, kama mithali katika Israeli.
Aha. Aha.
Lakini uwaambie, siku hizo ni karibu, na utimilizo wa maono yote.
Aha.
Kwa maana hayatakuwapo tena maono yote ya ubatili, wala ubashiri, wala kujipendekeza katika nyumba ya Israeli.
Aha. Aha.
Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, hewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana.
Wachie hapo, tumpigie makofi mazuri. Nasema pigia pastor makofi mazuri. Chapter number 12 from verse number, let me begin from verse number 22. Son of man, what is this proverbs that you have in the land of Israel, saying, the days are prolonged and every vision faileth? 23. Tell them therefore, this says the Lord, I will make this proverb to curse, and they shall no more use it as a proverb in Israel. But say unto them, the days are at hand, and the effect of every vision. For there shall be no more any vain vision, no flattering divination within the house of Israel. For I, the Lord, I will speak, and the word that I shall speak shall come to pass. It shall be no more prolonged. For in your days, O rebellious house, will I say the word, and I will perform it, saying the Lord God. 26. Again the word of the Lord came to me, saying, Son of man, behold, they of the house of Israel says, the vision that he sees is for many days to come, and the prophecies of the time that are far off. Therefore say unto them, this says the Lord God, there shall no my word, there shall none of my word be prolonged anymore, but the word which I have spoken shall be done, said the Lord God. Hallelujah. Mwambie tu Bwana, nisije nikachelewa tena. Unaongea ni kama mtu anataka kuishi Kahawa West milele. Nasema mwambie Bwana, nisaidie nisije nikacheleweshwa tena. Unaongea ni kama hujamaanisha. Nasema inua sauti yako, mwambie Bwana, Bwana, ninaomba nisije nikacheleweshwa tena, maana hapa nilipo nimechoka kukaa mahali nilipo. Naomba kwa neema na rehema ya kwamba maisha yangu yakaweze kuinuka na kupiga hatua nyingine katika jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele ya watu wanaojielewa katika ibada hii? Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema na hakutakuwepo tena na kucheleweshwa katika neno la Bwana. Maana kuna watu walihisi kutumia methali hii ya kwamba hata maneno ambayo tunaonenewa kila siku ni maneno ambayo ni ya kucheleweshwa, ni maneno ambayo ni ya kukawia. Maana tunapoongea mchana wa leo, kuna watu ambao waliweza kutabiriwa, kuna watu waliweza kupokea unabii, kuna watu waliweza kupokea maono, wengine wakaweza kupokea ndoto. Tangia mwaka ilipoanza, tangia Januari hadi tumefika ikawa ni mwezi wa 7, hakuna chochote kimeonekana, wala maneno ambayo umetabiriwa hakuna hata moja umeweza kuona, na kwako imekuwa ni kawaida ama imekuwa ni mazoea ya kwamba maneno unayoambiwa katika ibada hii imekuwa ni kawaida. Kwa hivyo sauti ya Bwana ikashuka ikanena pamoja na mtumishi wake ya kwamba natazama sasa nitaweza kunena tena na kutakuwepo tena na kucheleweshwa katika maneno yangu ambayo nitakaonena tena. Nasema kwa jina la Yesu ya kwamba kila unabii Juu ya maisha yako haitaweza kucheleweshwa. Hakuna mchawi atachelewesha, hakuna mganga atachelewesha, hakuna adui atachelewesha. Nasema kwa jina la Yesu, unainuka hiyo sehemu, unaenda sehemu ingine, unahamisha hiyo sehemu, anakupeleka sehemu ingine, ya kwamba hakutakuwa na kucheleweshwa tena. Maana kuna watu wamechelewa katika maisha, maana kuna watu wamechelewa kwenye hatima zao. Maana maandiko inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba ilikuwa ni safari ambayo ingechukua wana wa Israeli siku 11 kutoka katika nchi ya Misri na wakaingia katika nchi ya Kanaani. Lakini maandiko inasema hivyo ya kwamba baada ya safari ambayo ingechukua siku 11 imegeuka, imewazunguka. Wamekuwa katika milima, wakawa wanazunguka mahali pamoja, wakagonga mwaka wa kwanza, wakagonga mwaka wa pili, wakagonga miaka ya tatu. Maandiko inasema wakawa wanazunguka, ikawakaa mahali pamoja ambapo hakuna kusonga, ambapo hakuna kwenda mbele, ambapo hakuna kwenda nyuma. Maana wakitazama kando hakuna mahali wanaweza wakaenda. Lakini Bwana alisema pamoja na nabii wake, akawaambia safari hii itawapasa muende kwa siku 11, lakini adui akaleta vizuizi, wakawa wanazunguka, wakawa wako sehemu moja, wanazunguka katika milima moja, wakafika mahali wakawa wameishiwa na nguvu, wakafika mahali wakiwa wamekata tamaa, wakasemesana wao, wakaenda wakaketi sehemu moja, wakawa wamekaa mahali pale. Ashukuriwe Bwana, maana hata kama neno la kwanza haikuweza kutendeka, haikumzuia Mungu kuweza kunena tena. Kwa hiyo maandiko inasema ya kwamba mara ya pili Bwana akashuka mwenyewe akamwambia Musa ya kwamba mwambia watu hawa ya kwamba walipokaa sana, wakati umefika wakaweze kuinuka na kuenda katika ile nchi ambao niliwaahidia, ambao niliahidi baba zao, ambao niliahidi Ibrahimu, nikaahidi Isaka, nikaahidi Yakobo. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwenye ibada hii kuna mtu atatoka na ushuhuda, kuna mtu maisha yake itabadilika, kuna mtu atapokea baraka, kuna mtu ndoto zake zitatimia. Haleluya. Akamwambia mlivyokaa katika mlima huu umetosha. Kuna mtu amekaa mahali amechoka, maana inawezekana ya kwamba unafurahia sehemu ambayo uko, maana kuna wengine waliridhika katika sehemu ambao wako. Maana Israeli baada ya kuzunguka kwa muda mrefu wakafika mahali wakazoeana na ile hali, wakakaa wakatulia, wakasahau kuna ahadi ambayo Mungu aliwaahidia. Ninaposoma maandiko kwenye kitabu cha Waibrania milango ya 11 mstari wake wa 13, maandiko inasema na hawa ndio watu waliokufa katika imani pasipo kuona baraka ambazo Mungu aliwaahidia. Natabiri kwa jina la Yesu, hautakufa kifo cha mapema, hautakufa kifo cha mapema, hautaondoka duniani pasipo kupokea ahadi ambazo Bwana alikuahidia. Kama alikuahidi nyumba, ni lazima utajenga. Kama alikuahidi ndoa, lazima utaolewa. Kama alikuahidi ng'ambo, ni lazima utapaa. Nimekuja kwa sauti ya Bwana nikiwa chini ya mafuta ya baba yangu, nikatabirie maisha yako ya kwamba kwenda unaenda na kufika unafika. Nasema kuenda ni lazima tunaenda, na kufika lazima tunafika. Kuna watu kwenye ibada hii Bwana anawahamisha. Kuna watu kwenye ibada hii ndoto zao zitatimia. Sasema
haleluya.
Wakakaa wakasahau ya kwamba kuna ahadi ambacho Bwana aliwaahidia. Kuna Mambo Bwana aliniahidia. Kuna vitu Jehova alisema nami. Ninakumbuka mwaka wa kitambo tukiwa kule Memria, kuna vitu Bwana alinena juu yangu, maana maandiko inasema hivi katika kitabu cha Joshua ya kwamba Joshua akafika mahali akamkumbusha Caleb ya kwamba kumbuka ile Musa alivyonitabiria tukiwa katika ile nchi, tukiwa tumeenda kupeleleza ile nchi ya Kanaani, akaniambia na popote nyayo ya miguu yangu nitakapokanyaga nitakosa kumiliki. Joshua akasema na Caleb ya kwamba sasa wakati imefika, nipe mlima wangu aliyenibariki Musa. Nasema kwa jina la Yesu, pokea chochote uliyetabiriwa na baba yako. Nasema pokea ulichotabiriwa. Nasema pokea hiyo kazi, pokea hiyo biashara, pokea hiyo ndoa, pokea hao watoto, pokea hizo pesa, pokea. Nasema pokea.
Hallelujah.
Unajua mtu ambaye ana ahadi za Bwana ni sawa na mtu ambaye amekufa. Utakosa ahadi, utakosa sababu ya kuishi. Kile inafanya tunaamka ni kwa sababu kuna ahadi. Kile inafanya natoka Kasarani naingia PPHC ni kumaanisha kuna ahadi ambacho Bwana aliniahidia. Siishi tu kwa sababu ninaishi, lakini ninaishi kufuatilia yale ahadi ambazo Mungu alinena juu ya maisha yangu. Maana aliniambia kawaweza, mimi nitakupa gari. Maana aliniambia kawaweza, mimi nitakupa kazi. Maana aliniambia kawaweza, utapata ndoa. Maana aliniambia kawaweza, maisha yako yatapanuka. We are not here by accident. We are not here by mistake. We are here for a purpose. And I prophesy over the anointing in the name of Jesus. May you receive your prophecy. May you receive your prophecy. May you receive it. Yaani siishi tu kama wengine. Mimi ninaishi maana nina ahadi. Biblia inasema na mbegu ya Mungu haitakufa, ijapokuwa yatachelewa, lakini ni lazima alichosema Bwana atatenda. Maana anasema katika neno lake kwenye kitabu cha Isaia milango 55 mstari wake wa 11 ya kwamba ninaifuatilia neno langu ili nikaweze kutimiza. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kuna neno alilonena juu ya maisha yako ambaye yatasahaulika, ambaye yatapotea, ni lazima atatenda. Ya. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Wafalme milango wake wa 18 ya kwamba ikawa siku moja Mungu akainua mtumishi wake kwa jina ya nabii Elisha. Na wakati Elisha alipoinuliwa na Bwana, palikuwa na mfalme mmoja ambao alikuwa anaitwa Ahabu, ambaye alikuwa ni mchawi katika Israeli. Na maandiko inasema hivi ya kwamba Mungu akainua mtumishi wake kwa jina ya Eliya. Na wakati Elisha alipoinuliwa na Bwana, akamwambia wana wa Israeli ya kwamba nenda mkawasanye manabii wa Baali mkawalete pamoja, kisha tukutane kwenye milima ya Karmeli, na mahali pale yule atakayejibu kwa moto ndiye atakayeitwa Mungu. Na maandiko inasema hivi ya kwamba kwa pamoja wakapanda katika milima ile. Waliposhuka mahali pale, mtumishi wa Bwana Eliya akamwambia Ahabu na manabii wa Baali ya kwamba jengeni Mungu wenu madhabahu, kisha mkaweze kumuita, maana yule atakayeshuka na kujibu kwa moto, huyo ndiye atakayeitwa Mungu. Na maandiko inasema hivi ya kwamba Manabii wa Baali wakaitisha sadaka, wakachukua sadaka zao, wakaweka kwenye madhabahu, wakaanza kuimba wimbo zao, wakaanza kuabudu Mungu yao. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu wao angeweza kujitokeza. Nasema Mungu wao angeweza kujibu maombi, ya kwamba Mungu wao angeweza kushusha moto. Wakaanza kujikatakata, wakaanza kutoa damu, wakaanza kutoa mavazi, wakibembeleza Mungu yao. Andiko inasema katika kitabu cha Zaburi 115 ya kwamba mataifa wanauliza, yuko wapi Mungu wako? Kuna maadui zako wanauliza, Mungu wako yuko wapi? Nasema kuna watu wanaulizana ya kwamba Mungu wako yuko wapi? Maana wana miungu ya kutembea kwenye mifuko, maana wengine wana miungu ya kuweka ndani ya bagi yao, maana wengine wana miungu ambayo imejengewa nyumba iliyo na sikio isiyoweza kusikia, iliyo na mikono isiyoweza kufanya lolote. Kwa hivyo wakati ule walipoita Mungu wao, angeweza kujibu, angeweza kujibu. Andiko inasema ya kwamba Eliya akawaambia manabii wa Baali ya kwamba wakati umefika, ya kwamba wakati umefika. Maana maandiko inasema hivi, Mungu wao tangia masaa ya saa 3 asubuhi walimwekea dhabihu, masaa ya saa 3 asubuhi wakamuita kuanzia saa 3 ikafika saa 4, wakamuita saa 4 ikafikia saa 5, wakamuita kuanzia saa 5 ikakonga ni saa 6. Mungu wao bado amenyamaza. Eliya akawaambia, ni kama huyo Mungu wenu amelala usingizi, mnaweza mkaongeza kelele. Wakapiga kelele, wakaishiwe na nguvu, Mungu wao hakutokea. Elija akawaambia, pengine Mungu wenu anahitaji damu, mnaweza mkajikata, maana akiona damu ataweza kuinuka. Wapendwa, kuna miungu mingine ambao wanatumia damu ya kondoo. Nasema wengine wanatumikia miungu ambao wanaishi kwa damu ya watoto wao, lakini Bwana, maandiko inasema hivyo, ilipofika masaa ya saa 9, natabiri kwa jina la Yesu, ikiwa chini ya upako na neema, ya kwamba kama vile Elija alivyochukua usukani masaa ya saa 9, inasimama kwenye madhabahu haya, masaa kama haya, natabiri maisha yako ipate mafuta ya kuenda mbio. Utakwenda mbio, utakwenda mbio, utawapita waliokutangulia, utaenda mbele yao waliokutangulia. Nasema neema yakubebe, nasema neema ikakubebe. Ya. We serve a mighty God. We serve a miracle working God. We have a mighty God. He is the same yesterday. It is the same today. And it is the same forever. He is the Lord God who arises under the wing of the wind. I pray in the name of Jesus. May the Lord carry you by the wing of the wind. May the Lord carry you by the wing of the wind. May the Lord take you to your destiny. May the Lord carry you to your destiny. Elija akamwambia mfalme Ahabu ya kwamba keti, enda kula na kunywa. Elija akapanda milimani. Alipopanda milimani akapiga magoti yake,
Akachukua kichwa chake akainamisha katikati ya miguu yake miwili, akaanza kupiga maombi. Kisha akamwambia mjakazi wake Gehazi ya kwamba nenda nje ukaweze kutazama. Maandiko inasema ya kwamba wakati Gehazi alipotoka nje akainua macho yake, alipotazama mawingu hakutakuwa na chochote, hakuna kitu kilionekana. Nataka niongee na mtu ambaye ukifunga macho, ukifungua hakuna kitu kinaonekana. Ni kweli ulitabiriwa ndoa, lakini unapofunga macho ukiangalia kwenye simu yako hakuna hata message inaingia. Nataka nikutabirie, uliahidiwa biashara, unapofunga macho, ukifungua macho yako hakuna kitu kinaonekana. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 mstari wake wa 2 ya kwamba Mungu akamtokea Ibrahimu akamwambia, inua macho yako, tazama juu mawinguni, ni nini ambacho unaiona? Akamwambia, naona nyota. Nyota maana yake ni hatima. Nasema kwa jina la Yesu, unapoinua macho yako, kile utakaloona ndio utapokea wewe. Nasema kile utaona ndio utakaopokea. Ukiona kazi chukua, ukiona ndoa chukua, ukiona baraka chukua, ukiona gari chukua, ukiona kwenda ng'ambo chukua. Sijui wewe unaona nini, lakini kuna kitu ninaona. Maana mimi kuna kitu ninaona kwenye ibada hii, kuna kitu ninaona kwenye ibada hii, kuna kitu ninaona. Nasikia kuna wingu ambayo imewachiliwa. Nasema kuna wingu ambao kimewachiliwa, ijapokuwa ni kidogo, ijapokuwa ni kidogo, kama kiganja cha kidole cha mwanadamu. Elija akamwambia mjakazi wake ya kwamba hayo yametosha. Akamwambia mfalme ya kwamba chagua farasi, piga mbio ukaingie mijini, maana kuna mgurumo ya mvua ambayo inakwenda kushuka. Na wakati ule Elija akiwa amewachwa, amebaki kwenye magoti anaomba. Kuna watu ambao walituacha mahali wakadhania tumesahaulika. Kuna watu walikutembelea wakakuacha kwa single room. Nasema watapigwa na mshangao, maana watakaporejea wakidhania watakupata pale, lakini ole wao, maana waliponiacha hawatanipata pale. Waliwacha Mordekai akiwa anafungua geti akifungwa, lakini walipofunga macho usiku, asubuhi ilipofika, Mordekai ako juu ya farasi anazunguka kwenye miji. Nasema walipokuacha hawatakupata. Nasema kwa jina la Yesu, walipokuacha hawatakupata.
Hallelujah.
Yaani wakawacha Daudi akiwa anachunga kondoo za baba yake, na ndugu zake wamekwenda misri kusoma, kweli wamesoma Kisungu, kweli wanaongea, lakini kuna siri ambayo hawakukuwa nayo. Kuna kitu ambayo hawakukuwa wamepokea, kitu ambacho kinaitwa mafuta. Nasema mahali wanadamu wanatoa makaratasi, usibabaike, mradi una mafuta, usibabaike. Nasema mradi una mafuta, usibabaike. Wanapofungua biashara mbele yako, usibabaike. Wanapopata ndoa mbele yako, usibabaike, maana kile mafuta yatakao kufanyia yatashangaza maadui zako.
Yes. Hallelujah.
Haya. Yaani kuna watu wataenda mbele yako. Nakumbuka kuna wakati ambapo watu walisema ya kwamba kuna mahali tunaenda, wakatupatia mwezi wa kwanza, lakini mwezi wa kwanza tulikuwepo hapa, wakatuacha hapa mwezi wa kwanza. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wetu.
Tuandalia mkesha mwezi iliyofuata. Wakati walipokuja kwa mwezi wa pili walikuta tumepiga hatua, na waliporejea mwezi wa tatu walikuta tumepiga hatua. Na tabiri juu ya maisha yako, ikawa ni mwezi wa saba. Walipokuacha mwezi wa saba hawatakupata mwezi wa nane, walikuacha kwenye kibanda. Bwana akuhamishe, akupandishe viwango vingine kwa jina la Yesu.
Level to level.
Thank you, Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Yaani akachagua farasi akakwenda mwendo wa kasi, lakini mtumishi wa Mungu akasalia yuko kwenye magoti. Ndipo baba akasema masomo yake ni magoti yake. Kuna mwimbaji mmoja akaimba akasema, magoti yangu na maombi ndio yamefanya niwe vile nilivyo. Kuna siri kwenye maombi ya magoti, maana wakati wamechukua farasi, ndipo Biblia inasema ya kwamba na wengine wanategemea farasi zao, lakini sisi tunalitegemea jina la Bwana. Wakati wanategemea kazi zao, wakati wanategemea bosi zao, wakati wa mama wengine wanategemea mabwana zao. Ni kweli wewe hauna bwana. Wakati wengine wanategemea msaada ya wake zao. Ni kweli sina mke, lakini nategemea yule baba wa wasiokuwa na baba. Nasema nategemea mume ya wajane. Nasema ninaye baba ambao ni baba wa mayatima. Wanapotegemea kazi ya mikono yao, mimi ninategemea magoti yangu katika nyumba ya baba yangu. Wanapoita watoto wao, mimi ninaita baba yangu, maana kama kuna ndugu niliyo nayo ni Yesu. Wakati wanaita watoto wao, mimi ninaita rafiki Yesu, maana alisema ya kwamba sitakuacha wala sitakupungukia, nitaenda mbele yako, nitakutengenezea njia. Sasa Bwana aende mbele yako.
Hallelujah.
Wakamwacha mtumishi wa Mungu anakaa maisha haya, lakini maandiko inasema ghafla malaika wa Bwana akashuka mahali pale Eliya alikuwa anaomba, akamshika kwenye mshipi, akamuinua kwenye upepo ya kifulifuli. Wakati mfalme anafika kwenye miji, anakuta tayari mtu wa Mungu amekisha kufika, ameketi anakunywa na anakula. Nasema kwa jina la Yesu, kuna mkutano haitafanyika mpaka ufike na uketi chini. Kuna vita vitafanyika pasipo na msaada wako. Naomba kwa jina la Yesu, nikiwa chini ya neema ya kwamba mwezi wa saba ikiwa ni mwezi wa neema, pokea neema ya kupiga hatua. Sema pokea neema ya kupiga hatua. Yes. Hautacheleweshwa tena katika neno la Bwana. Nasema kila unabii yaliyotolewa juu ya maisha yako, maana Mungu alisema sitafanya chochote chini ya jua pasipo kujulisha manabii wangu. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu ya maombi yako ipo, ya kwamba utatoka kwenye ibada hii jinsi ambavyo uliweza kuingia na walivyokuchelewesha, Bwana atakuregeshea mara mbili. Na tabiri kwa jina la Yesu ya kwamba popote ulipochelewa, Mungu akakuongezea maradufu.
Hallelujah.
Siku moja bishop wangu akaniambia, katika maisha ile area ambayo unasumbuka sana, hapo ndipo baraka zako zilipo.
Aha.
Nasema katika ile maeneo ambayo umeng'ang'ana sana, umeteseka sana, hapo ndipo baraka zako ilipo.
Oh yes.
Kile unahitaji ni mkono wa neema, maana mkono wa neema ijaposhuka juu ya kichwa chako, lazima njia kitaonekana. Maana wakati Musa aliponyosha mikono yake juu ya bahari ya Shamu, bahari ikagawanyika, Israeli ikapata njia. Na kwa mkono wa Mungu alikomboa Israeli. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kwa mkono wa nabii ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Sijui wangapi wako tayari kubarikiwa, ambao wanahisi kwamba mahali wamekaa wamechelewa sana. Safari ya siku moja imegeuka imekuwa mwaka 40. Yaani kuna mahali ninatamani kuenda, lakini kuna vitu ambavyo imenizuia. Ni ombi langu na ni haja yangu ya kwamba kupitia kwa ibada ya mchana wa leo lazima nitapiga hatua nyingine.
Yes.
Amen.
Nasema kupitia kwa neema na mafuta ya ibada hii lazima maisha yangu yatapiga hatua.
Amen.
Hakutakuwa na kucheleweshwa tena.
Yes.
Hakuna yoyote aliyehudhuria katika ibada hii ambao atacheleweshwa tena, maana neema itakubeba.
Oh yes. Amen.
Thank you.
Amen. Hallelujah.
Akamwambia, mumekuwa mkisema ya kwamba hata yale maneno wanaotamka ni ya kucheleweshwa, si ya kutendeka kwa wakati.
Uh-huh. Uh-huh.
But this time round. Daudi akasema nilimsikia sauti yake, lakini kwa mara ya tatu alinena pamoja nami.
Uh-huh.
Amen.
Naomba kile sauti utakaposikia siku ya leo
Yes.
Yes.
iwe ni sauti itakaobadilisha maisha yako yote.
Yes, Lord.
Yes. In Jesus' name.
Ila tu ukuwe mwaminifu kutimiza kulingana na ile sauti ambayo utakaosikia na ile umbali utakapoona, hapo
Yes.
Amen.
ndipo Mungu atakaokupa katika jina la Yesu.
Yes.
Yes.
Amen.
Kile utakakoona.
Yes.
Maana ukiona kushindwa utashindwa, lakini ukiona kushinda ni lazima utashinda.
Amen.
Amen.
Yaani kama utaona kubarikiwa kwenye ibada hii, ni lazima utabarikiwa,
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
kwa kuwa ahadi za Mungu ni ndio tena amina.
Oh, yes, Lord.
Amen.
Akisema ndio, hakuna mtu wa kusema hapana.
Yes.
Hata kama kuna wachawi walikuwa wakikuzuia, leo ni lazima wakuachiliwe.
Uh-huh.
Yes.
Na kama kuna watu wako hai, ni laiti wafe ili wewe ukaone baraka zako.
Yes. Uh-huh. Amen.
Yes.
Hallelujah.
Najua kuna inafikanga mahali tunasema for better for worse. Hata kama mtu ataingia kaburini, aingie ili mimi nimuone Mungu.
Yes. Uh-huh.
Maana ilimgharimu mfalme Hosea kufa ili Isaya akamuone Mungu. Yaani ilibidi Lutu ategane na Ibrahimu ili Ibrahimu apokee baraka zake.
Uh-huh.
Yaani kuna watu lazima tuwachane for better for worse ili maisha yangu nikaweze kumuona Mungu. Wangapi wako tayari kumuona Mungu?
Hallelujah.
Nataka tu tukiwa katika ile hali, uandae moyo wako tunapoenda kupokea nabii wetu, baba yetu akuje kutabiri juu ya maisha yetu kwa sababu ya wakati.
Yes.
Just for 1 minute, I give you this opportunity. You can speak to your father for 1 minute. For the grace is in the house. The power that you need is in the house. The Holy Ghost is moving in the house. For 1 minute, if you can be on your feet for 1 minute, as we prepare to usher in our Father, the oracle of God, the prophet.